Mtazamaji wangu, mahakama imetoa idhini ya kukamatwa kwa washukiwa 10 kati ya 21 waliofumaniwa Ijumaa usiku katika klabu ya Kettle House Bar kwa kuuza shisha na kuwashambulia maafisa wa polisi, wanahabari na maafisa wa NACADA kwa kutoitikia mwaliko wa mahakama. Wapambe wengine 10 wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au dhamana ya shilingi 30,000 kunradhi, pesa taslim. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Martin Mwangi, serikali imeagiza mafunzo ya lazima na kupewa leseni kwa yoyote anayotoa huduma za aina hiyo.
Walinzi 11 kati ya 21 na mshukiwa mmoja wa kuuza shisha waliokamatwa Ijumaa usiku kwa kushambulia wanahabari, maafisa wa polisi na maafisa wa NACADA wakati wa operesheni iliyotekelezwa na mamlaka hiyo walifikishwa katika mahakama ya Milimani Jumatano. Mabaunsa hao 10 walikana mashtaka 8 ya ushambuliaji huku mtu mwingine mmoja akikana mashtaka ya kuuza shisha.
19, 20 and 21.
Hakimu Mkuu Gilbert Shikwe aliamuru walinzi 10 walioshtakiwa kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 na mdhamini wa kiasi sawa kila mmoja au dhamana ya shilingi 30,000 pesa taslim, huku mshukiwa wa kuuza shisha akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslim. Idhini ya kukamatwa ilitolewa kwa washtakiwa ambao hawakufika mahakamani. Kesi hiyo itatajwa tarehe 21 Januari mwaka wa 2024.
Thank you very much for organizing this. Let's give
Hayo yakijiri, serikali imeanza kutoa mafunzo na usajili wa mara moja na kwa lazima kwa walinzi, wasimamizi wa hafla mbalimbali na maafisa wengine wa usalama na kudhibiti umati pia watahusishwa katika shughuli hiyo. Serikali inasema kuwa mtu yeyote anayetoa huduma za ubaunsa atahitajika kuwa na cheti halali cha mafunzo kutoka kwa taasisi iliyoidhinishwa na pia kusajiliwa na kupewa leseni na mamlaka ya udhibiti wa walinda usalama wa kibinafsi PSRA.
You must undergo vetting. We must know who are you. Okay? Under what framework of law are you operating? What capacity do you have to offer private security services? And in the event your clients have interfered with your rights as a private security service provider, this law provides for a recourse mechanism. The authority can intervene in the event there are delayed payments, in the event there are human rights abuses.
Yeyote atakayepatikana akikiuka matakwa hayo atashtakiwa kwa kosa hilo na faini ya shilingi milioni 2 kutolewa kwa eneo la burudani linalomwajiri mtu yeyote kwa huduma hizo bila kufuata sheria hiyo. Martin Mwangi, NTV.